Hakuna urithi utakaomwachia mwanao kama elimu. Uongo kweli? We uzauza viazi humu njiani, mpelekee mtoto asome. Lima, lakini wekeza kwa mtoto wako. Elimu ndio rasilimali ambayo haiwezi kupotea. Hivi ukimpa elimu mwanao, kuna siku ataenda mnadani auze kichwa chake? Haiwezekani. Kwa hiyo tuwekeze katika elimu, ndio alichokuwa anasema. Sasa kwa nini kama kuna elimu bure, ada mwanao hadaiwi, kwa nini kuwe na watu ambao hawapeleki watoto shule? Hilo ni muhimu sana. Pelekeni watoto wenu shule. Kama ni wa sekondari wamefaulu, waende shule. Na niliagiza kamati za ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wenye sifa ya kuanza darasa la kwanza waende shule. Wale wote waliofaulu kwenda kidato cha kwanza waende shule. Msiwafiche watoto. Sisi kama elimu iligoma, basi mpe mwanao. Umeelewa eh? Mpe mwanao elimu. Mwisho, mmeongelea sekondari yenu. Mnaendelea kujenga sekondari. Maana nilifikiri mnataka serikali ijenge, kumbe mmeanza. Mnaanza, mnajenga, serikali inakuja kuwapokea. Na mimi katika hili sijajua mko katika bado mnajenga, mna matofali au?
Ndio.
Katibu, mna nini?
Tuna tofali na tumeshajenga vyumba vitatu vya madarasa mpaka sasa, bado kupaua jengo hilo, lakini limeshakamilika vyumba vitatu, Mheshimiwa Mkuu.
Kumbe sio hamuhitaji simenti, mnataka?
Tunahitaji simenti, bati.
Haya, basi mimi nitawachangia simenti mifuko 100. Taleta simenti mifuko 100. Mimi naamini nitakuwa nimewasogeza. Na katika hili niseme tu, haya ndio maendeleo. Kama mmefikia hatua hiyo, wapo wapotoshaji wakubwa kuhusu elimu bure, kwamba baada ya rais kutamka basi kwamba kukitokea tofali 5 zinahitajika, serikali italeta. Ikitokea kuna jambo lolote katika shule, basi kila kitu kitafanywa na serikali. Na wapotoshaji hao ukiwaangalia ndio wagumu kweli kuchangia shughuli za maendeleo. Ndio ananiletea message. Yaani hapa ni kwamba ikitokea kwamba kuna darasa mabati 5, kwa hiyo kazi yako wewe sasa hivi kwa wale wapotoshaji ni kwamba mkamwambie mkurugenzi alete mabati 5. Hivi nchi hii yote ina shule ngapi? Kama mkoa wa Mbeya una kata 174, una vijiji 533. Kwa hiyo kukikosekana bati 5 tukaripoti kwa mkurugenzi. Hakumaanisha hivyo. Tatizo letu tulifikia mahali badala ya kusema mwananchi au wadau tuchangie. Hivi shule tunayoichangia sasa ambao mmenipa mafanikio na mimi nimewachangia mifuko 100, wote mna watoto watakaosoma pale? Hapana. Kwa sisi tatizo lilifika kwamba unamchukua huyu ni mtoto wa Amos Makalla, tulisema wananchi wachangie, alafu wewe unasema baba yako hakuchangia, kwa hiyo uingii darasani. Ndio kosa tulilokuwa nalifanya. Badala ya kusema kwamba ni wananchi, haki ya mtoto kusoma iko pale pale, asirudishwe kwa sababu mzazi wake hajatoa mchango. Sasa wale ambao wategeaji ndio sasa wameikuza hiyo, nasema mtatuona sasa. Sasa hivi no michango. Kukipatikana sijui mabati 5 moja kwa moja kwa mkurugenzi, Mkuu wa mkoa, waziri wa elimu, TAMISEMI watalipa. Hapana. Kwa hiyo niwashukuru kwa utaratibu mliouweka wa kujenga madarasa matatu, na mimi ni mdau wenu, ndio maana ninaleta hapo, na ikifika nitatafuta na wengine waje wasaidie mabati. Kwa hiyo kama mmeweka utaratibu wenu wa kuendelea, endeleeni. Maendeleo haya ya kwenu. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini tulichosema ni marufuku kufika mahali ukasema wewe. Walimu walifika mahali wakasema baba zao, wazazi wa watoto waliotoa michango, kutakuwa na darasa A na B. A waliotoa waingie huku, nyie baba zenu hawakutoa, mwalimu anabaki kufundisha huku, anawaacha hao. Marufuku hiyo. Wote wana haki sawa. Na tunapohamasishana michango ni wananchi, tusifike tukasema wewe baba yako katika mkutano ule wa kijiji hakutoa hela, kwa hiyo uingii darasani. Hapana. Kwa hiyo niwaseme tu, niwaombe wananchi wangu, maendeleo hayawezi kufanywa na serikali peke yake, lazima tushirikiane kwa pamoja. Leo mna changamoto hiyo, watoto wenu wanaenda kwa hiyo sasa hivi sekondari wanasoma wapi? Isyesye. Kwa nini wasisome Mwansekwa? Inawezekana. Na mimi kwa kweli kwa kuelewa hilo nitakuwa mdau wenu na kufuatilia hili jambo kwa karibu sana, ili mwisho wa yote tukamilishe, tumwambie bwana kakague pale, tunataka watoto waanze, na nitakuja kufungua mwenyewe.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.